Mtazamaji wa Global TV, niko na exclusive interview na katibu tawala wilaya ya Pangani ambaye anafahamika kama Mwalimu Hassan Nyange. Ni mmoja kati ya, naweza kasema ni kijana kwa sababu ni kijana by the way, ambaye ameleta hamasa kubwa katika wilaya hii ya Pangani katika kuhakikisha ufaulu unazidi kuongezeka. Amesababisha vipi, amefanya vipi? Ni kusitu endelea kuangalia mahojiano haya. Mimi ni Ibrahim Kunoga na nyuma kamera niko na James Mapara. Ungana nami. Habari yako mheshimiwa?
Salama kabisa. Habari ya asubuhi na poleni na kazi.
Asante sana.
Mimi naitwa Mwalimu Hassan Bakari Nyange, ni katibu tawala wilaya Pangani. Nimefika Pangani mwaka 2018 mwezi wa 8 baada ya kuteuliwa nikiwa katibu tawala wa wilaya. Kwa hiyo nimekuwa mwalimu wa muda mrefu kidogo. Nimeanza kufundisha rasmi rasmi kama mwalimu wa sekondari, nimeanza kufundisha mwaka 2011 nikiwa huko mkoani Ruvuma, wilaya ya Songea vijijini, shule moja inaitwa Wino Sekondari. Nimefundisha Wino, toka pale nimefundisha Maposeni Sekondari, lakini kutokana na kuwapenda wanafunzi na kupenda kulijenga taifa hili, nimekuwa pia nikifundisha zile tempo shule tofauti tofauti mbalimbali. Kwa hiyo kupitia ile hamasa ambayo nilikuwa nayo ndipo nilipoitwa siku moja Dar es Salaam, nikapewa kazi zingine, nikawa msaidizi wa katibu wa kamati ya wabunge wa CCM Dar es Salaam na Dodoma bungeni. Kwa hiyo nikafanya kazi pale kwa miaka 4. Kwa nilivyotoka hapo mwaka 2018 ndo nikateuliwa kuja hapa. Nikipiga mahesabu kabisa miaka 9 nimekuwa mwalimu pamoja. Kwa hiyo uzoefu wangu mimi maeneo mbalimbali nchi, prepo zinaishaga saa 4. Sisi Wino Sekondari mimi naondoka pale prepo iko inaisha saa 7 kamili usiku. Na ni utaratibu kawaida kabisa wa shule. Lakini niseme tu wazi, ni utaratibu ambao mimi baada ya kuteuliwa ofisi ya taaluma nilimshawishi mkuu wa shule, nikamwambia kwa nature wanafunzi wetu tulionao na uwezo walionao lazima tuwaongezee muda zaidi wa kusoma, na akanikubalia. Kwa hata nilipokuja Pangani nikakuta tayari mheshimiwa mkuu wa wilaya alishaanza jitihada za kuhakikisha elimu inaimarika. Kwa kweli nilifurahi, na hasa nilipokuta kuna mshike mshike kuhakikisha kwamba kila baada yani mwezi wa 8 na wa 9, miezi miwili kabla watoto hawajafanya mtihani wa taifa, wanakaa hostel. Hiyo mimi niliikuta. Moja ya kitu ambacho tuliamua kukifanya ni kupambana kuhakikisha kwamba tunahamasisha sasa wanafunzi kukaa hostel, sio mwezi wa 8 au wa 9 ili wafanye mwezi wa 11 mtihani, ni kuanzia mwezi Januari. Kwa hiyo tukajikuta shule zote kwenye wilaya yetu zinakaa kambi za msingi na za sekondari. Japokuwa upande wa shule za msingi tulikuwa tuna ugumu kidogo, baadhi ya maeneo ilikuwa inawalazimu wale wanafunzi kwa mfano shule ya msingi Pangani ni eneo la hapa mjini, shule ya msingi Mwera. Kwa wale kwa mfano Pangani walichokuwa wanafanya wao walikuwa wanakaa mpaka saa 3 alafu wanaruhusiwa, lakini wengine wale waliweza kuendelea. Shule ya msingi kama Kikokwe ni shule imekuwa kitofauti sana. Wao wanaanza kukaa kambi darasa la 6, la 7 wanapoondoka, wanaanza la 6 pale pale. Kwa labda niseme kitu kimoja kwamba elimu inahitaji hamasa, wanafunzi wahamasishwe. Ndio kitu kikubwa ambacho sisi ofisi ya mkuu wa wilaya tukishirikiana na wenzetu wa idara ya elimu ya sekondari na msingi tumekuwa tukikifanya na wakuu wa shule na waratibu elimu kata. Katika halmashauri ambazo zinafanya vizuri, halmashauri ambazo zinafanya vizuri kwa miaka 3 mfululizo nchini, kati ya halmashauri 184, Pangani sisi tupo kwenye 10 bora ni ya 6. Na mimi nawaahidi kabisa kama Mungu anatupa akili, maarifa, afya, ushirikiano huu uliopo, mwakani tuna move kutoka wa 48 tunaitafuta 30. Lakini kama Mungu anatujalia mpaka itakapofika mwaka 2022, Pangani hii itakuwa imepiga hatua sana kwenye masuala mazima ya elimu. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba na niwaambie wazazi na walezi, walimu, sifanyi hivi kwa sababu labda nionekane nafanya kazi sana. Tena siku hizi nimepunguza. Mimi nilikuwa, yani huko nilikotoka ndio nilikuwa napambana kweli kweli kwenye masuala ya elimu. Mimi nilifikia kipindi afisa elimu wa mkoa ananiita, ananiuliza maswali mengine pale ofisini. Yaani Watu wanadhania labda kuna hela nyingine unalipwa, yani jinsi ambavyo unavyoguswa. Lakini naambia hapana, huu ni uzalendo kwa nchi yangu. Katiba inatufunga. Katiba inasema kuna posti mtu hawezi kugombea, hawezi kuwa, lazima iwe na degree ya kwanza. Lakini leo ukiangalia moja ya sifa ya kuteuliwa nafasi mbalimbali hapa nchini, uwe na bachelor. Sasa lazima tuandae watoto kuja kukava shughuli mbalimbali, madaraka mbalimbali kwenye jamii.
Moja kati ya sifa kubwa sana ambayo imezidi yani kukupa wewe hapo heshima ni kuhusiana kwamba ulikuwa unafundisha shule ya msingi Funguni kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 6, na inasemekana kwamba ulikuwa ukifika pale lazima utakuwepo na biskuti, utakuwepo na soda. Hebu tuambie Mheshimiwa Katibu Tawala, ulikuwa unajigawa vipi sasa muda wako huu? Huku ni katibu tawala, at the same times unaenda kutekeleza majukumu yako haya ya walimu. Muda wako ulikuwa unaugawa vipi katika?
Unajua sisi kazi yetu kubwa ni kufuatilia shughuli za serikali zinaendaje. Kwa hiyo kiuhalisia muda tunao, ila mtu akikwambia ana muda si kweli. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya sio tu Funguni, nilikuwa of course huwa nawaambia watoto mzalendo anagawana na wazalendo wenzie. Kwa hiyo tu nilikuwa nanunua juices, siku nyingine biskuti, unafika unawagaia watoto. Alafu nilikuwa napata mitihani kwa mfano wa Ilala, mtihani mmoja ulifanya Arusha Jiji, kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unaenda kule huko unakosema Funguni, nimeenda kule Mwera, nimeenda Kikokwe, Pangani, Boza kuna kipindi nilienda, unawagaia watoto ile mitihani wanafanya. Walimu wanawasimamia kabisa. Tena mara nyingine mimi nakuwepo nasimamia, alafu wanakusanya. Mara moja tu walinisamea walimu wa Pangani, niliwapa wakasaisha kabisa. Lakini mara nyingi nilikuwa nasaisha mwenyewe. Kwa hiyo nasaisha na nilikuwa na mdogo wangu naye ni mwalimu, tulikuwa tunasaisha naye. Kwa hiyo naenda na wagaia. Alafu wale watoto waliofanya vizuri unawapa promotion 10,000. 10,000 ni kubwa sana kwa mtoto wa shule ya msingi. Kubwa mno. Kwa hiyo ile inamfanya kwa hiyo muda ni mrahisi sana, kwa sababu nataka nikwambie ukweli. Kipindi ambacho hasa sisi tunabanwa ni hichi kipindi cha hizi kazi maalum. Kazi mbalimbali. Kama kazi maalum hamna, brother, sikudanganye mtu, labda kama umeamua tu. Sisi wengine tunataka tufanye hizi kazi tuje pia tukumbukwe na jamii. Combination. Yaani ni muunganiko. Kwa hiyo mimi muda unakuwepo kwa sababu kama naweza kutenga muda wa kwenda kuiangalia timu yangu pendwa, timu ya mabingwa, timu yenye uwezo, Simba Sports Club, nikakaa dakika 90 naiangalia Simba, nashindwaje kuchukua saa moja kwenda kuwafundisha watoto? Kwa hiyo ni muda inawezekana kabisa kujipanga.
Sawa, katika harakati zote hizo unazozifanya, yani umeonyesha uzalendo wa hali ya juu, lakini katika vitu kama hizi lazima kutakuwa kuna positive and negative. Kuna wale watu lazima watatokea kwamba yule katibu tawala hiki mnoko nini, unajua zile ni ngumu sana mtu kukubalika, licha kwamba mtu kabisa anaweza kana kukubali moyoni, lakini kukuonyesha ile riri kwamba hanapendekezwa na hicho kitu anachokifanya. Vipi kwa upande wako? Yaani unajua kukutana na majina ambayo unaweza yakawa yanakukatisha tamaa.
Ni kweli ukija kwanza kwenye hii miradi ya upande wa serikali, ilikuwa inafikia kipindi walikuja kunielewa baadaye. Yaani mtu anaona, mbona mkurugenzi huko hajaniuliza, lakini mbona huyu kaniuliza? Hapana. Sisi ndio wasimamizi wa nyinyi. Kama mkurugenzi wako hajakuuliza, mimi na uwezo wa kukuuliza na kumuuliza yeye. Na kwa hiyo kule walinielewa, lakini kwenye elimu iliwachukua muda. Mimi nilikuwa natoka hapa naenda Mkwaja, mfano Mkwaja ni mbali. Kama 2 times nimekuta pale kuta walimu watatu hawapo. Na wauliza, namuuliza mtaaluma, namuuliza mwalimu wa zamu, namuuliza mwalimu mkuu wa shule. Hawa ameenda hapa, huyu anaumwa, anaumwa, anaumwa. Naomba ni kweli wanaudhu, lakini mbona huku karibu na mjini dharura sio nyingi? Kwa hiyo unakuwa unapata mashaka. Inawezekana ni kweli wale walimu wana dharura, lakini inawezekana umeenda mara tatu zote unakuta hali kama ile. Kwa kwanza mimi nawakagua sana walimu ufundishaji wao. Juzi mfano nimeenda na mratibu elimu kata wa Pangani Mashariki. Tumepitia mpaka zile class journal kujua kwa nini hapa mwalimu hakufundisha. Kwa nini hapa hivi za wanafunzi. Na yeye akakiri kabisa hapa kuna upungufu fulani. Tulikuwa Funguni sekondari. Lakini pia mimi nakagua mpaka mahudhurio ya walimu saa 1:30. Mia. Nikaja kugundua kuna kipindi baadhi ya walimu walikuwa wanalala Tanga. Kwa hiyo namwambia mwalimu physically, simwambii mkurugenzi, kuwa makini, lala Tanga, lala Handeni, lakini 1:30 umesharipoti kazini. Kwa hiyo ni kweli walikuwa wanaenda kwa afisa elimu, wanalaumu, wanasema bwana Dasi anaingilia majukumu ambayo sio ya kwake. Inakuwaje anatufuatilia kujua tumefika saa ngapi, sijui tumefundishaje.
Lakini afisa elimu aliwajibu vizuri sana. Aliwaambia ni majukumu yake, miongoni mwa majukumu yake ana jukumu pia la kusimamia elimu, lakini baadaye wakani. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nazipata mwanzoni, lakini sasa hizi nashukuru Mungu wamenielewa, kwa sababu pia napata muda mwingi wa yani nikishakuwa free napata na nasema leo nitapita shule hii, shule hii.
Unahisi kwa wilaya ya Pangani mmefanikiwa kwa asilimia ngapi katika hii sekta ya elimu?
Mimi niseme ukiangalia upande wa shule za msingi walikuwa na wastani wa asilimia 82.5, na ukituangalia sekondari tumekuwa halmashauri ya 48 kitaifa kati ya halmashauri 184, na tumekuwa halmashauri ya kwanza mkoa wa Tanga, japokuwa mkoa wa Tanga kwa sekondari umekuwa wa mwisho, lakini sisi tumefanya vizuri. Mimi upande wa sekondari, shule ya msingi wamepata asilimia 82, lakini upande wa sekondari mimi kwa hali waliokuwa nayo na hapa walipofikia, mimi nawapa kwa sasa nawapa asilimia kama 75 wamefanya vizuri. Lakini mwakani watafika asilimia 80 na kwa sababu kwanza tuna mkakati wa kuziondoa zero. Na kuna jambo tunalifikiri, mkuu wa wilaya juzi alituambia kwenye kamati ya usalama tutafakari vizuri ili tutakapofika kwenye kikao cha tathmini ya elimu cha tarehe 10 Jumatatu ijayo tuone na sisi wale wanaopata 4 na 0 tunazitreat vipi by mwezi wa 7.
Vipi kwa upande wa mimba labda kwa wanafunzi wa shule ya msingi ama kwa shule ya sekondari kwa wilaya hii ya Pangani zimepungua nazo kwa asilimia ngapi au tatizo sasa hivi limefutika kabisa?
Tatizo la mimba kwanza ni tatizo endelevu, kwa sababu swala la ujauzito au mapenzi au mahusiano ni wanasema ni feelings, ni mambo ambayo yanakuwepo kwenye mwili wa mwanadamu, isipokuwa namna gani mnatengeneza outside mechanism za kutoa hiyo hali. Kiukweli kadri muda unavyozidi kwenda mimba zinapungua. Na hii tuseme ni jitihada pia sana ya mkuu wa wilaya, kwa maana amekuwa akipigia sana kelele. Na ziko tunasema mechanism au mikakati ambayo tunaifanya. Moja ya hiyo mikakati, katika mikutano mingi ya kiserikali tunawaambia wananchi, tunawaambia vijana kwamba huku mtafungwa, na tunafanya kweli. Mwaka jana kuna kijana mmoja tena kwa bahati mbaya kwa bahati mbaya ni mdogo wake, amempa ujauzito mdogo wake, amefungwa miaka 30. Amempa mtoto mimba. Lakini kuna mwingine naye alimpa. Yaani saizi kwa kweli Pangani ukimpa mwanafunzi ujauzito labda utoroke usionekane. Yaani washagundua sio sehemu salama.
Za wilaya utakuta mkuu wa wilaya hana mahusiano mazuri na mkurugenzi, ama katibu tawala hana mahusiano mazuri na mbunge, labda wewe DC hana mahusiano na mbunge. Vipi kwa wilaya yenu hii? Kwa sababu haya mafanikio yote tumeyaona, naweza kusema ni ushirikiano ambao upo baina yenu nyewe viongozi ambao ndio tegemeo katika wilaya hii.
Kwa kweli mimi tangia nifike hapa, sisi migogoro kama hiyo kwa kwetu kwa kweli hakuna.
Sasa
Na labda niseme tu kwa ufupi, mwaka jana palikuwa pana kikao kimoja kiliitishwa Korogwe. Unajua kuna chama ambacho kina ilani ambacho ni CCM, ambacho ilani yao ikitekelezwa vizuri basi hata wao wanaamini wakiingia kwenye uchaguzi watashinda tena. Kwa sisi ndio tumeletwa huku pia kwa ajili ya kusimamia kazi za serikali na hiyo ilani ambayo ni ya chama tawala. Yaani huna namna kwa chama chochote, hata ingekuwa CUF ndio inaongoza dola, tungekuwa na katiba na ilani ya CUF hapa na tungeifanyia kazi. Wewe wilaya nyingi ziliingizwa mle kutatuliwa migogoro yao, lakini si Pangani hawakuitwa.
hebu tuambie, unaionaje Tanzania ya sasa hivi na ya miaka ijayo?
Tanzania sasa hivi na miaka ijayo naiona itakuwa ni Tanzania ya kipekee sana, kwa sababu ukimtazama rais wetu amekuwa ni mtu ambaye ameanza kuitengeneza jamii ya sasa kwenye kujiamini, ameanza kuitengeneza jamii ya sasa kwenye ihisi inaweza kufanya kazi, ihisi inaweza kujitegemea, jamii ijiamini. Kwa mfano, ukiangalia swala zima la baadhi ya miradi kufanyika kwa fedha zetu za ndani, ununuzi wa ndege, hii miundombinu, hatukuzoea sisi waratibu elimu kata kuletewa hizi posho wanazopewa saizi, au wakuu wa shule au walimu wakuu wanapewa kila mwisho wa mwezi kupewa. Hii yote ni motisha kwenye elimu, vitu ambavyo mwanzoni havikuwepo. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa Tanzania inayokuja mbele itaingia zaidi kwenye kujitegemea kuliko kuwa tegemezi. Lakini nikitazama Sijawahi kukaa na Mheshimiwa Rais, lakini naamini siku moja nitapata nafasi ya kukaa naye kuzungumza naye, sababu hii ni swala la muda. Huwezi kuomba appointment wala kulazimisha. Itatokea tu kikao na mimi nitakuwepo, nitaweza nikaamua niseme lolote. Kuna mambo nitamwambia, lakini kwa sasa niseme moja. Kuna jambo mimi namuelewa sana. Mheshimiwa Rais ameteua vijana wengi sana. Nikimtazama wale vijana, wala yeye hataki wamsaidie yeye. Ana malengo wale vijana kuja kuisaidia nchi miaka 20 ijayo.
Na mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na Mwalimu Hassan Nyange ambaye ni katibu tawala wa wilaya hii ya Pangani. Kiukweli naweza nikasema kwamba Mwalimu Nyange ni dini. Naweza nikasema pia ni mfano wa kuigwa. Ni wachache sana ambao wana mioyo ya kujitolea, ambapo tumeona kwamba mtu ambapo anapopata nafasi aidha yoyote ile kupitia serikalini nakopo anaridhika na ule wadhifa ambao wanayo, lakini kwa Mheshimiwa huyu Hassan Nyange na management hii ya wilaya ya Pangani, ambapo namzungumzia mkuu wa wilaya hii ya Pangani Bi Zainab, mkurugenzi alkadhalika wa hii wilaya ya Pangani, bila kumsahau mbunge Mheshimiwa Jumaa Aweso, kwa jitihada ambazo wamezifanya kwa katika kuhakikisha sekta ya elimu inakuwa katika hii wilaya ya Pangani. Naweza nikasema pia wamefanikiwa kwa sababu ufaulu umeongezeka kwa miaka mitatu mfululizo. Kiukweli naweza nikasema wilaya ya Pangani imetutoa kimasomaso katika mkoa mzima huu wa Tanga. Mimi ni Ibrahim Kunoga na nyuma ya kamera nikopo na James Mapala, na mgeni wetu kwa siku ya leo alikopo ni katibu tawala wilaya hii ya Pangani Hassan Nyange. Nikusii uendelee kuangalia Global TV. Bye bye.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha nne. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.